Penzi la mtoto wa boss na dada wa kazi, tamthilia iliyosheheni visa mbalimbali, mateso, furaha, huzuni, burudani na kusalitiana. Wahusika wetu kama vile Kelvin, Tina, Mama Kelvi, Dennis, Mzee Kamba, Latifa na wengine kibao. Karibu sana tuitazame na kuisikiliza kwa umakini. Asante. Waliokuzalau watakusalimia kwa heshima. Hiki kitu kimeonekana katika tamthilia yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Sasa hali inazidi kuwa mbaya kwa Dennis kwa sababu Dennis aliweza kuchukua mali za mzee Kamba, lakini pia aliweza kuchukua mali za mzee Malwa kutokana tu na elimu yake ilivyokuwa kubwa, elimu ya sheria, kuifahamu sheria, kuwa rafiki wa vitabu na vifungu mbalimbali vya sheria. Basi aliweza kutumia wino wake kuweza kumdhulumu mali zake zote mzee Kamba, lakini bado haitoshi, alimdhulumu pia na mali zake zote mzee Malwa. Sasa kisa hiki kimeendelea kutafuna ile mali, lakini pia kimeendelea kutafuna wale watu wote ambao walihusika katika hicho kisa. Sasa ndiyo maana nilisema wanaokudharau watakusalimia kwa heshima, kwa sababu Kevin sasa amebadilika. Kevin licha ya mateso yake ambayo ameyapitia, basi Kevin leo hatumzungumzii Kevin wa mtoto wa mzee Malwa yule wa kipindi kile, tunamzungumzia Kevin wa kipindi cha mamake Kevin, kipindi kigumu sana, lakini tunamzungumza Kevin kipindi hiki sasa ambacho Kevin sasa amekuwa ni mtu mwenye bahati, lakini pia amekuwa ni mtu mwenye neema kubwa sana. Ndio maana maadui zake wanamsalimia kwa heshima, kwa sababu Kelvin ameshakuwa bosi baada ya mali zile kuwa chini ya Dennis. Kumbe naye Dennis asijue mke wake wa kuitwa Latifa ameweza kuchukua mali zote na kuweza kununua kampuni kwa hisa kubwa sana. Yaani wamechezeana mchezo wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe wamechezeana mchezo pasina kujua. Sasa Latifa amejiunga na Kelvin. Kelvin amekuwa bosi katika kampuni ya kwao ambayo ilipotea au ambayo ilidhulumiwa miaka mingi iliyopita nyuma. Sasa Kevin amekuwa boss kutokana na Latifa kuweza kuwa na hisa nyingi sana. Latifa ana 50% ya hisa katika kampuni, lakini Dennis ana 30% tu ya hisa katika kampuni. Kwa hiyo hicho kitendo kinamfanya Dennis asiwe mmiliki mkubwa wa kampuni. Kampuni ipo kwa mwanadada wa kuitwa Latifa. Je, baada ya Dennis kugundua kwamba Latifa ndiye mmiliki wa hiyo kampuni kwa hisa kubwa, atafanya jambo gani kwa mke wake wa kuitwa Latifa? Kumbuka Dennis ametumia kila akili awezayo, lakini pia Dennis ametumia nguvu nyingi sana kuongoza hiyo kampuni, kuweza kuchukua pia kampuni iwe katika mikono yake, lakini kutokuwa makini, mke wake ambaye anaitwa Latifa naye amepita humo humo. Dennis ameweza kukosana hadi na mama mkwe. Dennis ameweza kukosana hadi na baba mkwe, lakini pia hata familia yao ambayo imemlea Dennis ameweza kukosana nayo kisa mali, na leo yamemtokea puani. Mali hizo mke wake pia ameweza kutumia akili ile ile kama aliyotumia kwa wale wazee wawili, mzee Malwa na mzee Kamba. Sasa kampuni ipo chini ya mwanadada wa kuitwa Latifa kutokana na visa ambavyo alivifanya Latifa kwa mumeo wa kuitwa Dennis. Duniani usimwamini mtu bwana, hata mimi pia simwamini mtu. Duniani wa kumwamini ni Mungu pekee. Sasa mke wake wa ndoa Dennis ameweza kucheza mchezo. Sasa leo Kevin ndiye bosi wa kampuni ya kwao ambayo iliibiwa kwa kipindi kirefu Kwa mgongo tu wa mwanadada wa kuitwa Latifa. Je, ni kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja au ni kipi ambacho kitafuata katika sehemu inayokuja? Dennis baada ya kugundua Latifa alimfanyia mchezo mchafu atamfanya nini? Mimi ni Oscar Tesson, lakini pia usisahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kushusha ujumbe wako hapo chini wa kucomment ili uwe mwanafamilia wa Swahili Filamu. Hadi wakati mwingine, bye bye. Sasa kitu kilichobaki ni kwamba Kelvin ameweza kukubaliana na mwanadada ambaye anaitwa Latifa, na kitu ambacho ameweza kukubaliana nacho, basi Kelvin ameweza kubadili nafasi ile ile ya mwanadada wa kuitwa Latifa. Kumbe Latifa alikuwa anamchezea mchezo jamaa wa kuitwa Dennis. Latifa naye kuna jambo kubwa amelifanya hadi leo Kelvin anakwenda katika kikao cha makabidhiano. Je, katika kikao hicho nani ambaye Kelvin ataweza kumwamini? Au nani ambaye Kelvin ataweza kukubali Kelvin awe bosi? Kwa sababu inaonekana mwenye share kubwa katika kampuni ni mwanadada ambaye anaitwa Latifa. Yaani Latifa naye alimchezea mumeo wa kuitwa Dennis mchezo hule hule ambao Dennis amewachezea wenzie. Sasa mwanadada Latifa amempa umeneja mtaalamu wa kuitwa Kelvin. Je, itakuwaje katika kikao hicho cha makubaliano au cha makabidhiano ya wale wamiliki wenye hisa kubwa sana katika kampuni? Kipi ambacho kitaendelea katika episode inayokuja? Bye bye. Usisahau kudondosha alama ya comment, lakini pia kudondosha alama ya kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.